Shwari na tunaendelea kusaka mmoja baada ya mwingine kila aliyehusika na tukio hili. Siku ile ya mkutano kama ulikuwepo, tulikuwa tuna watu watatu tumekamata, lakini leo tuna watu 10 halisi, vijana halisi wa kutoka maeneo mbalimbali, wanajiunga, wanatoka Chanika, wanatoka Vingunguti, wanatoka Buguruni, wanatoka Tabata, wanatoka Tegeta, wanafanya kikundi, wanakwenda wanafanya uhalifu sehemu fulani. Narudia, mfano mzuri ni maeneo ya Tabata, pale Mwananchi wamekimbia kwa sababu hata mhalifu anataka kuishi. Waliona wako kwenye hatari ya kupoteza maisha kwa jinsi watu wamevyokasirika. Kwa hiyo umoja ni nguvu, na masuala ya kiusalama, kila mtu ana nafasi ya kuchangia swala la usalama
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ambayo imekuwa ikiendelea kwa lengo la kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuwakamata watuhumiwa mbalimbali ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imemkamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Idi Omari Ndakae maarufu kama Chuma Steel kwa tuhuma za kuwaua watu wawili ambao hao ni vijana wa bodaboda wanaoendesha pikipiki wakifanya biashara za kusafirisha watu mbalimbali kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa kwenye operesheni hii kali maalum ambayo imekuwa ikiendelea tangu tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 27, amehojiwa kwa kina kufuatia taarifa fiche tulizozipata. Baada ya kuhojiwa alikiri yeye na wenzake wawili kuhusika katika kuwaua watu hawa wawili. Mtu wa kwanza ambaye aliuawa, kulingana na taarifa ambazo zimepatikana za mahojiano, ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 katika eneo la Dege ambalo liko Kigamboni, walimkodi kijana huyo mchana, wakampeleka mpaka kwenye eneo hilo la Dege Kigamboni, wakampiga kwa kitu kizito na akapoteza maisha. Wakafanikiwa kupora pikipiki yake namba MC 186 CXX aina ya Boxer na wakaondoka nayo mpaka maeneo ya Rufiji, ambapo polisi baada ya kufuatilia kwa kina na baada ya kumkamata huyu mtuhumiwa na wenzake waliweza kuonyesha pikipiki hiyo ambayo ilikuwa ya marehemu. Lakini mtuhumiwa huyu na wenzake baada ya kuhojiwa kwa kina na polisi wakiamini si tukio la kwanza, alikiri pia yeye na wenzake kwamba tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021 pia walimkodi kijana mwingine wa bodaboda kwenye maeneo hayo hayo ya Kigamboni aliyefahamika kwa jina la Mkapa Nuru aliyekadiriwa kuwa na miaka 20 mpaka 25, ambapo kijana huyu mpaka wanakamatwa watuhumiwa hawa alikuwa hafahamiki yuko wapi. Baada ya kuwahoji kwa kina, walikiri pia kuhusika na tukio la kumkodi kijana huyu na kumuua na kwenda kumtupa maeneo hayo hayo ya Kigamboni ambayo yanajulikana kama Visikini Dege huko kwenye wilaya ya Kigamboni. Watuhumiwa hawa pia walihojiwa na wakaionyesha pikipiki ya marehemu ambaye aliuawa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021, lakini pia wakafanikiwa kuwapeleka polisi mpaka eneo hilo la Visikini Dege na kuonyesha sehemu waliyomtupa marehemu Mkapa Nuru. Eneo hilo polisi wamekuta mifupa ya mtu anayedhaniwa kuwa ni marehemu, kimekutwa kichwa ambalo ni fuvu ambalo linadhaniwa kuwa binadamu, lakini mifupa ya nyonga ambayo inadhaniwa kuwa ya binadamu pamoja na mbavu, ambavyo vyote vimechukuliwa kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kiuchunguzi ili uchunguzi ukamilishwe na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Pikipiki ya marehemu pia wameionyesha, na wao hatua za kisheria zitakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni hii ikiwa ni pamoja na kukabiliana na vikundi vya vijana wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 13 mpaka 21 ambao wamekuwa wakivamia nyumba, lakini kujeruhi baadhi ya watu na kupora baadhi ya mali, hasa simu na luninga. Wote tunazo kumbukumbu kwamba maeneo ya Tungi, maeneo ya Chanika, mitaa mitatu ilivamiwa, wakapora simu, wakapora television, lakini wakajeruhi baadhi ya watu, na operesheni kali ilifanyika ikiongozwa na taarifa fiche au taarifa za kiintelijensia. Na katika hatua hiyo, mtu aliyefahamika kwa jina la Abdulaziz Abdalla maarufu kama jina la Hunter, ambaye naye ni kijana miongoni mwa kundi hilo, yeye na wenzake 9 wamekamatwa, wamehojiwa, wamekiri kuhusika na matukio hayo na wameendelea kuisaidia polisi kuhakikisha kwamba wenzao ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya jiji na wanazunguka kwenda maeneo mbalimbali kuona kwamba wanakamatwa. Vijana hawa wamekiri kuhusika na matukio haya na wanasaidiana na polisi. Mafanikio makubwa yanaendelea kupatikana ikiwa ni pamoja na kupata vitu mbalimbali ambavyo viliporwa katika maeneo ya Chanika katika mitaa mitatu ambayo nimeitaja. Vijana hawa wamekuwa wakitumia mapanga kuwajeruhi baadhi ya watu, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliongea na wenyeviti wa mtaa, lakini mabalozi na viongozi wengine wamekubaliana kwamba hali hii haiwezi kuendelea na lazima watapambana na mkono wa chuma wa serikali kwa mujibu wa sheria kuona kwamba vitendo hivi haviendelei. Vijana hawa ni wadogo, wamekamatwa, wanakiri na wameongea mambo mengi ni jinsi gani wanavyojihusisha na vitendo hivi ambavyo haviwezi kukubalika kwa mujibu wa sheria. Operesheni hii ni kali, ni endelevu, itakwenda maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam: Mbagala, Tabata, Kinondoni, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, kote tutashirikiana na wananchi kuona kwamba vikundi hivi vinakomeshwa haraka iwezekanavyo.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.